CRDB hawa ndio wadhamini, nao wanaendelea kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, wanaendelea kufanya kazi zao na bidhaa zao. Mobile banking wanaonyesha kwamba wanamfikia Mtanzania popote alipo, sio lazima wakajenge majengo kila mahali. Maeneo yenye mazingira magumu wanaweza kumfikia mkulima, wanaweza kumfikia mfugaji, wanaweza kumfikia Mtanzania ili yale mapambano ya umaskini unayoendesha yaweze kufikiwa.
Pia ukiwa kisasa na rahisi zaidi, pata huduma zote za bima kupitia app ya NIC Kiganjani.
Hawa wanajipanga Mheshimiwa Rais kuendelea chini yako kuhakikisha Watanzania wanaondokana na umaskini kwa kuwapa huduma za kifedha ikiwemo mikopo, kuweka akiba zao pamoja na mambo mengine.
Kata bima ya gari, pikipiki, bajaji na bima ya nyumba. Pia ukiwa na app ya NIC Kiganjani utaweza wasilisha na kufuatilia madai yako kwa urahisi. Pakua sasa NIC Kiganjani kupitia Play Store kwa
Wapo tayari Mheshimiwa Rais.
Umekuja kuchukua content huko.
simu za mfumo wa Android na App Store kwa simu za
Nyuma kuna matrekta.
Tuko serious.
Hii inaonyesha kwamba hizi ni nyenzo muhimu, na katika kuhakikisha tunafikia kilimo kinachotakiwa, tuna hali, tuna matrekta sasa, tunalima.
mfumo wa iOS. Kwa maelezo zaidi tupigie bure 01011001 au tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn na
Tanzania hii inawezekana. Chini ya NMB wakala karibu yako. NMB nao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na huduma za kibenki ili kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi yanafikiwa kwa haraka. Nao wako na mobile bank ambayo hii inakwenda mahala popote ili kuwafikia Watanzania. Posta yao wapo wanaendelea. Tanzania Commercial Bank yao ni TCB. Zamani ilikuwa ni benki ya Posta Tanzania, na sasa hivi wanafanya kazi kubwa, wapo nchi nzima. Ni benki inayomilikiwa na serikali kwa asilimia kubwa, wanafanya kazi kubwa. TAPORI wapo wanaendelea, maliasili wanaendelea na kazi zao. Mheshimiwa Rais, hawa nyuma ni RUWASA, wanachukua vipimo hapa kwenye kona wafanye nini kupunguza kona kali, kwenye mteremko mkali wafanye nini, kwenye mlima wafanye nini. Nyuma yao wako RUWASA. Na hizi mamlaka zote hizi unazipa fedha nyingi sana ili ziweze kufanya kazi. Hizi wakala zimeundwa na unazipa fedha nyingi sana. Kwa hiyo lazima waonyeshe wanafanya nini ili kutekeleza maelekezo unayoyatoa kwa ajili ya kufikisha huduma stahiki kwa Watanzania. Asante Mheshimiwa Rais. Mvomero nao wanapita, Mvomero, Morogoro, halmashauri ya Mvomero wanakuonyesha bango lao ya nini wanafanya. Tunaomba magari huko mbele yaende, tunaomba yaende. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukicheza kwa hatua nzuri sana, na hivi sasa unachotazama nyendo zake na njia zake, fichua maovu hayo. Mama, tutakuunga mkono. Maandamano ya magari, tafadhali twende. Mama peke yake anahitaji sisi tumuunge mkono. Ana mambo mengi makubwa na amekuwa akifanya maamuzi, na sisi tumuunge mkono. SJ Security, kampuni za ulinzi, hawa wanafanya ulinzi wa rasilimali mbalimbali zikiwemo usafirishaji wa nyaraka, fedha, wanashirikiana na mabenki na kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa ya amani, Tanzania inaimarika. Na wewe sio tu kwa kulinda kwa mitutu, unakaa na makundi mbalimbali, unakaa na wanasiasa, unakaa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, unakaa na machifu, unakaa na makundi ya kila aina ili kuleta utengamano. Tanzania hii lazima ifanikiwe. Mama, umekuwa ukichukua hatua na sisi sote ni mashahidi. Utulivu wa kisiasa nchini 100%, maridhiano 100%, uchumi 100%. Sasa kwa nini tukisema umeupiga mwingi watu wanashangaa na kuchanganyikika? Mama, 2025 hatuna mjadala, tukutane 2030.
Jamani, haya maji ameyafanyaje mpaka yawe yanatoka?
Iringa
Ah, kumbe hii ni shirika serikali eh?
Shirika la umeme Tanzania TANESCO, panda miti,
Hii hapa ulinzi.
Au unapeleka hela mabenki.
mvua ndio umeme, umeme ndi hao nao wana ujumbe wao, wanaendelea kutoa.
Eh, si ndo nasema nayo ni ya serikali.
Tupo kazini, Tanzania inang'ara. Connect umeme nao wanasema wako tayari kufanya kazi. TTCL, mama wewe umesema mengi, Watanzania wameyasikia kwa nyakati mbalimbali. Mimi siongezi neno, lakini najua ujumbe mzito nao wa kuhakikisha mashirika yetu yaliyoundwa hapa nchini yanaleta tija, yanaisaidia nchi yetu. Lakini hata huko tupo sisi wafanyakazi, tunafanya nini ili kuhakikisha tunafikia hayo malengo? Mtambo wa TCRA.
Kila kitu. Na huu ni mtambo maalum, watu utasia ovyo nini. Huu ukija unapima, wanakuambia hiki asilimia fulani, hiki asilimia fulani. Hayo mambo yote yanaendelea. Shirika la Posta Tanzania, huduma za EMS, huduma nyingine nyingi, kusafirisha vifurushi, wanaendelea na kazi. Posta Kiganjani wanaendelea na kazi yao. Mheshimiwa Rais, hawa wote wanapita mbele yako ili kuonyesha kazi gani zinafanya. Mheshimiwa Rais, sisi wafanyakazi kwa unayotutendea lazima tuape, lazima tuthibitishe, lazima tukuhakikishie kwamba tuko tayari kufanya kazi ili Tanzania unayohitaji iweze kutimia. Bodi ya maji, bonde la Mto Ruvu wanaingia, na ulitoa maelekezo hivi juzi, watu wasikaushe vyanzo vya maji, wasijichukulie maji hovyo kutoka mtoni na kuleta adha kwa watumiaji wengine wa maji. Lazima uratibu uwepo kwenye mabonde yetu. Mama, tunakushukuru. Alliance, kilimo cha tumbaku kinaendelea, lakini biashara ya tumbaku iko wapi? Soko la tumbaku liko wapi? Ina tija gani? Basi hawa wanafanya kazi maabara, wanapima ubora wa hiyo tumbaku, wanafuatilia kila kitu, na Tanzania inaendelea kuingiza mapato ya kigeni kupitia mauzo ya tumbaku nje ya nchi. Asante sana. Wizara ya Mifugo na Pembejeo za Kilimo kama mbolea, viuatilifu na mabomba, ambapo umetia ruzuku za kutosha kwenye pembejeo, kwenye mbolea. Watanzania wanaendelea kushiriki kilimo wakiwa wanafurahia ruzuku ambayo umeitoa ili hatimaye tuweze kupiga hatua.
Ah, tumbako, mimi kazani bangi. Kumbe tumbako.
Hao ni Mzinga. Mheshimiwa Rais, Tanzania nchi yetu sote, na wewe unatuongoza kwa weledi mkubwa. Mama, unafundisha, unaelekeza, unatoa mafunzo, wafanyakazi wanakuelewa, viongozi wanakuelewa, jeshi la wananchi liko hapo sasa, wanaonyesha kwa sababu kwenye majeshi haya pia wanafanya kazi za uzalishaji, kazi za ubunifu, afya, na hawa ni Mzinga, nao wanaonyesha wanazalisha nini na vitu gani na bidhaa zipi.
Mfupa wa nini tena? Mfupa? Jamani. Huu ni ya ng'ombe au
Wako hapa uwanjani na wanafanya kazi nzuri sana. Chuo cha Bahari Dar es Salaam, chuo cha Bahari Dar es Salaam, nao wako hapa, kitovu cha umahiri wa mafunzo ya bahari. Normatic Group unasisitiza uchumi, vikundi, na hivi juzi umesema mikopo ya halmashauri isimamiwe vizuri, na hivi sasa utaratibu mzuri unawekwa ili wabunifu, wajasiriamali wadogo waweze kufurahia mikopo hiyo na warejeshe ili na wengine wakope. Huduma ya afya hapa tunaonyeshwa, hii ni ambulance inaonyesha imetolewa na Mheshimiwa Abudi na mabasi yake yako hapo ya usafiri, anasafirisha.
waziri wenu?
Mheshimiwa Abudi ni mheshimiwa mbunge, na yeye ana jukumu kama mbunge, ana jukumu, lakini kama raia wa Tanzania ana jukumu pia la kuhakikisha anawekeza na kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Amewekeza kwenye sekta ya usafirishaji. Nyuma kabisa tunaona TRA wako hapa, Mamlaka ya Mapato Tanzania, na wao wanaandamana na hawa ndio wanakusanya fedha zetu. Asante kaka Kisu, tuendelee.
Morogoro oye! Mei Mosi oye!
Ah,
Haya, brass band tujiandae, brass band tujiandae.